Ile series ya drama ndefu iliyokuwa ikisumbua kinoma kipande hiki cha Bongo Tanzania kwenye entertainment industry, drama ya mahasimu wawili baby mamas wa Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady na model video vixen Hamisa Mobetto inaelekea kufika tamati. Kivipi? Ni baada ya mmoja kuonekana kama ana surrender hivi na kuamua kunyoosha mikono. Ni nani huyo? Hamisa Mobetto ameonekana kama anataka kujitoa hivi kwenye drama hiyo na kuamua kumwachia Zari the Boss Lady aendelee maisha mema na mpenzi wake Diamond Platnumz, au vipi? Nikukumbushe tu siku chache zilizopita wawili hao walikuwa wana vita isiyo ya kifani, mshikaji wangu, kwenye mtandao wa Snapchat huko kujibizana back to back and stuff like that. So stories zilikuwa kubwa kinoma, lakini leo Hamisa Mobetto ameposti kwenye ukurasa wake wa Snapchat pia maneno fulani hivi ambayo yamewaacha wengi midomo wazi na kuhisi kama vipi Hamisa Mobetto yani amejitoa kwenye ugomvi wa yeye na Zari na kuamua Zari aendelee na maisha yake na Diamond Platnumz. Mimi na wewe hatujui. Kupitia Snapchat, Hamisa Mobetto ameandika ujumbe unaosomeka kwamba who else is walking into 2018 single, akiwa anamaanisha kwamba nani mwingine anatembea kuingia mwaka 2018 akiwa single, akiwa na maana kwamba yeye yuko single na anaingia mwaka 2018 akiwa hayupo katika mahusiano, au vipi? Ikiwa siku chache zilizopita kuna drama zilikuwa zinaendelea, Donzel yule hasimu wa Zari the Boss ambaye alifunguka kwamba Diamond ashamuoa Hamisa Mobetto na Hamisa adrop hizo picha. Drama ni nyingi sana zilikuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini leo Hamisa Mobetto ameconfirm kwamba yuko single na anatarajia kuingia mwaka 2018 akiwa single. So hicho ndicho ambacho kina trend sahihi kwenye mitandao ya kijamii. Unahisi ni sahihi kwa kile ambacho amekifanya Hamisa Mobetto kutaka kujitoa kwenye drama ambayo inaendelea yeye na Zari? Unahisi ina faida kwake au ni vipi? Drop comment yako hapo chini, mimi napita nayo kama kawis mwanangu. Usiache kubonyeza subscribe, niendelee kukusanua mastori makali. Chao.